Jumuiya ya kimataifa ambayo iko hapa nchini, labda Wakenya wangependa kujua ukoje, maanake tangu baada ya uchaguzi ni kana kwamba uhusiano hauko vizuri, na pia mara nyingi umekuwa ukiwafokea jumuiya balozi za mataifa ya nje. Uhusiano wako hivi sasa ukoje, na labda ni kitu gani kilipelekea kuwepo jinsi hali ilivyo saizi?
Sina shida, niko na uhusiano na mabalozi wengi wanakuja kunitembelea, japokuwa mimi sitangazi kila mara kwa mara, wengine wakija kunitembelea. Niko na nini, hata kama wiki ijayo nitakutana na mabalozi ya Uingereza, nimekutana na mabalozi ya nchi zingine za bara la Afrika, lakini sitangazi. Lakini unavyojua kuna nchi zingine ambayo hujiingiza sana katika siasa za ndani ya Kenya. Sitaki kusema endelea sana kwa hiyo, lakini yale ambayo yalifanyika huku Bomas of Kenya, mliona mabalozi walikuwa pale, walikuwa wanafanya kazi sio ya ubalozi. Mliona mabalozi walikuwa wanalazimisha Bwana Chebukati ati atangaze matokeo, si uliona?
Ndio.
Alafu vile vile tuko na ushahidi ya kwamba kuna mabalozi ambayo wamekutana hata wakati kesi yetu ilikuwa kule mahakamani na wale ambao walikuwa wanahusika. Tuko na ushahidi mwingi sana ya kutosha, ambayo maneno machafu, maneno machafu sana. Sasa unaona, tukikaa kimya tunajua, tukiongea, tukipinga matokeo ambayo ilitangazwa na Bwana Chebukati, hatuongei tu namna hii, tunajua ukweli iko wapi na tunajua ni nani na nani walihusika na matokeo hiyo uchaguzi. Okay? Na ndio unaona hata jamaa wanasema mambo ya saba isiguzwe, maamuzi ya mahakama mwisho.
Mwisho, ndio.
Lakini hata vile hiyo mahakama ilifanya hiyo uamuzi tunajua. Nani anaandika hiyo uamuzi tunajua. Kwa hivyo ndio sababu saa ingine kukaa kimya ni mzuri zaidi.
Ndio, kukaa kimya ni vizuri, lakini baadhi ya mambo machafu ambayo umeyataja hapa, je, kuna siku Wakenya wataweza kuyajua kilichojiri?
Sisi wenyewe tunaongoza kusema ukweli ni vizuri itoke. Let the truth come out, the truth shall set you free. Kwa sababu tunasema tunataka hii tufunge hii maneno ili Wakenya wakirudi kwa uchaguzi, warudi kwa uchaguzi wakijua kwamba kura yao vile wamepiga ndio itakuwa matokeo. Hatutaki kuona kama mambo matokeo inatoka tofauti. Manake mwana bara la Afrika wakati huu kuna tatizo kubwa zaidi. Wengi wa Afrika sasa wanapoteza imani na mambo ya uchaguzi. Manake uchaguzi inakuwa ni kama sarakasi. Watu wanakwenda kupiga kura, lakini matokeo inatoka tofauti. Maana juzi Zimbabwe yaliyofanyika katika Afrika ya Magharibi, maana sasa mapinduzi zinakuja wengine kwa sababu viongozi wamechaguliwa.
Mapinduzi.
Baada ya kuchaguliwa sasa hawataki kutoka. Wakati yao ikifika watoke, wanataka kubadilisha katiba waendelee.
Wengine sasa akichaguliwa kwa njia ya kidemokrasia vizuri, akienda pale yeye sasa anaiba kura, alafu anataka aendelee kukaa hapo. Sasa unaona wanajeshi wanakuja, wanajeshi wakija wanashangiliwa na wananchi, lakini nchi zingine za kigeni ziko pale na vikosi vyao vya kijeshi ambao wanasaidia hawa viongozi. Sasa umeona imefanyika huko upande ya Guinea, imefanyika huko Mali, kule Burkina Faso, hapo Niger, juzi huko Gabon.
Gabon.
Uliona?
Ndio.
Na sasa unaona vile watu wanasema mambo ya Ufaransa hawataki kusikia. Haya yote kwa sababu ya yale ambayo yamefanyika katika nchi hizo. Na hiyo nchi ambayo hiyo inafanyika katika Francophone, vile vile iko katika Anglophone Africa. Kwa mambo ya uchaguzi hii imeleta tatizo katika bara ya Afrika. Na isipotatuliwa tutakuwa na shida kubwa zaidi. Na nchi za kigeni mkono yao iko katika hizi mambo ambazo zinaendelea katika bara ya Afrika. Ndio.
Vyema kabisa mheshimiwa, katika kumalizia mahojiano hatuwezi kuacha kuzungumzia